Tupotee wewe uonekane, sisi tupotee kama dini uonekane, sisi tupotee kama dini uonekane, sisi tupotee kama wanachoko uonekane, sisi tupotee uonekane, tupungue zaidi ili uonekane tukuko ndani ya maisha yetu. Tunaomba utukuke, mfalme wa amani, tukuko na tukuka, mfalme wa amani. Tunakupenda, tunakuhitaji wewe, ni mwanzo na mwisho, wewe jemedari wa vita, pigana vita vyetu kama wanachepkoe. Yeyote anatuwinda, yeyote anatuwinda, mfalme wa amani, fana sisi tulinde, tuchunge, usituache, mfalme wa amani. Oh, tunakupenda, we worship you, we thank you. We thank you, Master, we thank you. We thank you for everything, we thank you. Asante kwa siku zote umekuwa na sisi. Asante kwa siku, hata kwa siku ya leo. Asante hata kwa siku ya kesho. Najua utatenda mambo makuu, maana wewe jina lako ni ukuu tu. Jina lako ni Ebeneza Elohim, unatenda mambo makuu. Tunakuita hapa leo, utende, utembee na sisi, utende, mfalme wa amani. Tunakupenda Yesu, tunakuhitaji, tusaidie tukupende, tusaidie tukujue zaidi. We worship, sina mwingine.
Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe.
Niko hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili, sema niko hapa kwa ajili yako, niko hapa oh, kwa ajili
yako.
Tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa, sema tuko Baba kwa ajili, tuko hapa, tuko hapa leo, sema tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa kwa ajili yako mfalme wa amani, tuko hapa kwa ajili yako, tenda mambo makuu, tenda mambo maajabu. Sema tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa Yesu wangu, tuko hapa Yesu, situache, tuko hapa Baba mwema, imba tuko hapa Yesu, tuko hapa, tuko hapa Yesu wangu, tuko hapa kama wana Chepkoyo. Oh, tuko hapa Yesu, tuko hapa rafiki, tuko hapa Baba, oh, tuko Baba, imba tuko hapa, imba ukimaanisha wewe, imba ukimaanisha yuko hapa, tuko hapa rafiki mwema, sema tuko hapa leo, tuko hapa kama wano, tuko hapa Baba wangu wewe, tuko hapa leo Yesu, imba tuko hapa, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tutembelee, tutendee mema, tutendee mema, tutendee mema Baba, tuko hapa, tufanye jinsi upendavyo, tufanye jinsi upendavyo, mfalme amani, tufanye jinsi upendavyo, tuko hapa, tuko hapa, tutendee, tutendee Yesu, tutendee, tunataka tutendee Yesu, tuko hapa Baba, tuko hapa, tenda kazi njema ndani ya maisha yetu, mfalme wa amani. Baba, tuko hapa, tuko hapa, mfalme wa amani, tuko hapa Baba, usitupite, usitupite, usitupite Yesu, Unisikie Bwana unapozuru wengine, usinipite, sema usinipite, usinipite Mwokozi wangu wewe,
Nisikie Bwana,
unapozuru wengine Baba,
usinipite,
usinipite,
usinipite Mwokozi,
yeah, unisikie Bwana unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama Bwana, magoti napiga pale, nisamehewe Baba, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine Baba, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie
Bwana
unapozuru wengine, usinipite. Thank you, Jesus. We worship.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
We thank you, Jesus. We thank you. We worship. Asante. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah,
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu na nguvu kabisa.
Hallelujah, hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haya, piga tu makofi yako mahali ulipo. Shangilia huyu Yesu maana anaweza. Imbeni, imbeni kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima tele.
Oh, imbeni, imbeni kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima
Oh, imbeni, tuimbe kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha,
Mwokozi ametuletea. Nasema imbeni, tuimbe kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha,
Mwokozi ametuletea uzima tele.
Sherekea, sherekea kwa nguvu sana, Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Mwokozi ametuletea
Nasema sherekea, sherekea kwa nguvu sana, Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha,
Mwokozi ametuletea uzima tele.
Tuimbe, wamama tuimbe leo, Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima
Tunaimba. Oh, tuimbe, tuimbe, tuimbe leo, Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Mwokozi ametuletea uzima
Tunaimba. Haya, tucheze, tucheze, tucheze leo, Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha,
Kila mtu
ametuletea
nasema tucheze, tucheze, tucheze leo, Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Mwokozi
Tunaimba.
Letea uzima.
Oh, imbeni, imbeni, imbeni leo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Imba, imba.
Mwokozi ametuletea
Hey! Wamama tuimbe, tuimbe, tuimbe leo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Tunaimba.
Mwokozi
Ametuletea
Nasema tuimbe, tuimbe, tuimbe leo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Kila mtu
Ametuletea
Ah, tuimbe, tuimbe, tuimbe leo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Imba, imba.
Mwokozi ametuletea uzima.
Ah, furahi, furahi uweponi mwake. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Imba.
Mwokozi
Ametuletea uzima.
Ah, shangilia, shangilia kwa nderemo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Imba, imba.
Mwokozi ametuletea
Hey. Nasema shangilia, shangilia kwa nderemo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Tunaimba.
Mwokozi ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Imba, imba.
Mwokozi
Ametuletea uzima.
Ah, turuke, turuke juu sana. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Tunaimba.
Mwokozi ametuletea uzima.
Nasema turuke, turuke kwake Baba. Mwokozi ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Tunaimba.
Mwokozi ametuletea uzima tele.
Nasema turuke, turuke kwake. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Imba, imba.
Mwokozi ametuletea uzima.
Nasema tuimbe, tuimbe, tuimbe leo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha.
Tunaimba.
Mwokozi ametuletea uzima.
Oh, tuimbe, tuimbe, tuimbe leo. Baba yetu ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha. Mwokozi ametuletea uzima tele.
Haya, shangilia Yesu. Hey! Kuna muziki wa Yesu. Yeah. Yeah. Kuna muziki wa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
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 Kama unapenda Yesu sema haleluya.
Hallelujah.
Kama unapenda Yesu sema haleluya.
Hallelujah.
Kama unapenda Yesu sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, sherekea Yesu. Yeah. Tunataka kukimbia tu kwa Yesu, maana anastahili. Angalia kama uko na space ya kukimbia kwa Yesu.
Yeah.
Angalia kama uko na space ya kukimbilia kwa Yesu. Yeah.
Kumchezea huyu Yesu. Jiweke tu sawa sawa. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza ya Baba. Cheza ya Yesu. Cheza ya Baba. Anapendeza. Cheza ya Yesu. Yeye yuko hapa. Cheza ya Baba. Ni mwaminifu. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Yesu. Kwa staili yako. Cheza kwa Baba. Yeye ni mwana. Cheza kwa Baba. Simba wa Yuda. Cheza kwa Yesu. Anatupenda. Haya, kuna muziki.
Yeah.
Ria. Turn. Usiogope. Usione haya kuchezea huyu Yesu. Amekupatia uzima. Kuna wale saizi wamenyoroka kwa sanduku. Hawawezi pumua. Hey! Kula muziki wa Yesu. Hey! Bado tunacheza, tuko tu pale. Tunataka tukwenda ya chini zaidi. Haya, tuende chini kidogo. Chini, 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 chini. Haya, hapo sasa.
Yeah.
Haya, juu, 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 juu. Ah, wamama naona ni kama wanalalamika ya juu. Mmepata afueni kidogo. Haya, juu, chezea hapo sasa. Hey! Kuna tu muziki wa Yesu. Ay, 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 ay. Ah. Run, run, run to Jesus, run, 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 run to Jesus, run, run, run,
Run to Jesus,
run, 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 hey, hey.
Run to Jesus.
I say run, run, run to Jesus, run, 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 run to Jesus, run.
Run, run, run to Jesus.
Hey, hey, Run to Jesus, hey, hey.
Run to Jesus.
I say run, run, run to Jesus, run. Creator, run to Jesus, run. Hey, hey, Tunaenda mbio.
Run to Jesus.
Hey, hey.
Run to Jesus.
Nasema run, run, run to Jesus, run, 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 run to Jesus, run, run, run,
Run to Jesus.
Run, run, hey.
Run to Jesus.
Nasema mbio, mbio, kwa Yesu mbio, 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 kwa Yesu mbio, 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 Yesu mbio, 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 mbio kwa Yesu. Nasema run, run, run to Jesus, run, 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 run to Jesus, run, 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 hey, hey.
Run to Jesus. Run to Jesus.
I say run, run, run to Jesus, run, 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 run to Jesus, run, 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 run.
Run to Jesus.
Hey, hey.
Run to Jesus.
Haya, we want to jump, we want to jump. Tunataka kurukia Yesu. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Haya, moja, mbili, tatu. Haya, twende. Ah! Run to your maker. Run to your maker. Run to your maker. Hey. Jump, jump, jump.
haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Baba, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Mwana.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, takuinua, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, tunakupenda, shangwe kwa Baba, haleluya.
Shangwe,
Haleluya, shangwe kwa Yesu.
Nasema shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe kwa Yesu, Baba, shangwe kwa Yesu, anaweza, shangwe kwa Yesu, yuko hapa, shangwe kwa Yesu, ni mshindi, shangwe kwa Yesu, rafiki, shangwe kwa Yesu, anatupenda, shangwe kwa Yesu, kimbilio,
shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Yes. Taka tupige makofi ya juu, makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe kwa Yesu,
Haleluya,
Oh, shangwe kwa Bwana.
Haleluya, Haleluya,
Oh, shangwe kwa Yesu. Oh, shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Piga, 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 piga. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Oh, Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Oh, Yesu, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Oh, Bwana, leo nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Oh, Yesu, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Oh, Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Unanipenda.
Unanipenda. Unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Oh, Yesu, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Ruka, ruka vizuri, ruka vizuri, vizuri. Jump, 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 jump.
Jesus.
Jump two times. Jump, jump, Jump two times.
Jesus. Jesus.
Jump, jump. Kila mtu. Jump two, three times. Ruka, ruka, ruka.
Yesu.
Ruka, ruka.
Yesu.
Ruka.
Yesu.
Ruka, ruka.
Yesu.
Jump, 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 jump.
Yesu.
Jump, jump.
Yesu.
Huku na huku we. Upendo wa Yesu
wanizunguka.
Huku na huku we.
Mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka.
Huku na huku we.
Mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka.
Ruka juu vizuri vizuri, ukireki hivi. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Ah, twende hivi kila mtu. Unapiga vifaa hivi. Hivi. Kila mtu. Kila mtu. Two. One. Two. Sikia sasa, sikia sasa. El Shaddai Central. Piga makofi vizuri kabisa. Hivi tu. Ah, nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Yeah. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Hey. Oh, akinguruma wazee wanazaha, akinguruma wazee waogopa. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Nimesikia simba akinguruma, nimesikia simba akinguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma,
Haya, piga makofi vizuri chini, makofi vizuri tu, pole pole tu, makofi ya juu vizuri tu. Wapi shangwe na vigelegele kwa yeye? Piga vizuri, piga vizuri, twende. Vizuri, vizuri. Ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, tena kila mtu. Makofi ya juu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaokoa.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaponya.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anatosha.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu kimbilio.
Yesu.
Kimbia kwa Yesu.
Yesu.
Kila mtu kimbia.
Yesu.
Kimbia kwa Yesu.
Yesu.
Twende kila mtu hivi tu. Sikia. Oh, mimi na wewe, wewe na mimi, sisi wawili tu wabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe, wewe na mimi,
sisi wawili
tu mabalozi wa Yesu.
Oh, wewe na mimi, mimi na wewe, sisi wawili tu wabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe, wewe na mimi, sisi wawili tu mabalozi wa Yesu.
Oh, wewe na mimi, mimi na wewe, sisi wawili tu wabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe, wewe na mimi, sisi wawili tu mabalozi wa Yesu.
Oh, tu wabalozi.
Wa Yesu.
Oh, tu wabalozi.
Wa Yesu.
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 Tu wabalozi.
Wa Yesu. Wa balozi. Wa Yesu. Wa balozi.
Wa Yesu.
Wa balozi.
Wa Yesu.
Wa balozi.
Wa Yesu.
Wa balozi.
Wa Yesu.
Wa balozi.
Wa Yesu.
Wa balozi. Wa Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Chepkoyo, haleluya kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunawakaribisheni sana. Feel at home. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa fursa hii ya kipekee ametujalia jioni ya leo, ndiposa tuko mahali hapa. Haleluya. Tunaendelea tangu Tuesday. Tumeona Mungu akiwa upande wetu. Haleluya.
Amen.
Hata jioni ya leo tuko na kila sababu ya kumtukuza huyu Yesu, maana ametutendea. Haleluya.
Amen.
Wewe kupatikana mahali hapa siku ya leo si kwa bure. Haleluya. Ni Mungu amekuzungumzia ndiposa ukafika mahali hapa. So tunataka kusikia kutoka kwa Bwana. Haleluya. Wangapi wako tayari kusikia kutoka kwa Bwana?
Haleluya.
Haleluya. Andaa tu moyo wako jioni ya leo.
Haleluya.
Usikie kutoka kwa Bwana. Haleluya. Nataka tu tushangilie Yesu, mtumishi wa Mungu anapokuja katika jina la Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele na vigelegele?
Haleluya, Haleluya.
haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Ambie mwenzako tumekuja tena. Tumekuja tena. Mimi nakuuliza tumekuja kufanya nini? Akupatie jibu. Tumekuja kufanya nini? Aha. Haleluya. Haya, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo ametusaidia wewe na mimi. Tumekuwa mahali hapa kutoka Tuesday. Leo tena ametupatia nguvu, ametuwezesha tena tuko mahali hapa. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumrudishia sifa na utukufu jioni ya leo. Kwa hivyo wacha tuombe. Baba Mungu, tunakupenda, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza maana hakuna mwingine kama wewe. Umekuwa tumaini letu, kimbilio letu. Tumekuona kutoka Tuesday, tumekuona Wednesday, tumekuona Thursday, Friday tena hii. Tunakutarajia tena wewe, tukaweza kukuona katika njia ya kipekee. Asante ni kwa sababu unakomboa, unaokoa. Asante ni kwa sababu unaleta wengi katika ufalme wako. Pokea utukufu, heshima na adhama, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaamini na kuomba. Sema amina iliyo na afya, iliyo na uhai.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Tunataka tusome neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Romans, Warumi 14, Warumi 14. Abigail, kama uko karibu. Oh, sawa sawa. Warumi 14 kuanzia 12. 14, 12.
Basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Samahani, wacha tuanze na Wakolosai 3:5. Wacha tuanze na Wakolosai. Wakolosai, Colossians 3:5. 3:5.
3:5 inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hayo yote ambayo yametajwa ni ibada ya sanamu. Vivisheni basi, vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, yani tamaa ya aina yote. Unaweza kuwa unatamani kitu fulani, na tamaa si sehemu yetu kama watoto wa Mungu. Mungu anaachilia tu ambayo ni yako. Kisha anasema ya kwamba mawazo mabaya. Kumbe mawazo mabaya pia ni ibada ya sanamu. Ukikaa tu hivi unawaza vibaya juu ya ndugu yako. Ukikaa tu hivi unawaza mabaya juu ya dada yako. Unawaza mabaya juu ya jirani yako. Unawaza mabaya hata juu ya wewe mwenyewe. Mungu anasema ya kwamba hiyo ni ibada ya sanamu. Pia anasema na kutamani. Kutamani, amesema tu kutamani, hajasema kutamani nini, kumaanisha kutamani kila kitu. Chochote tu unakaa ukisema natamani ningekuwa na ile nyumba kubwa, ningekuwa na ile ghorofa, natamani ningekuwa na ule ndiye angekuwa mke wangu, ule ndiye angekuwa bwana wangu, ile duka ndiye ingekuwa langu. Yaani tamaa, tamaa tu ya kila kitu. Mungu anasema ya kwamba tamaa ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo anatuhimiza jioni ya leo ya kwamba uasherati Mungu hapendi. Mahali hapa Chepkoyo, Mungu anatuhimiza siku ya leo, ametuletea ujumbe, ametutuma sisi siku ya leo ya kwamba tutangaze katika Chepkoyo ya kwamba Mungu hapendi uasherati. Uasherati Mungu ni chafu, ni ibada ya sanamu. Mungu hapendi uasherati. Tamaa, ukiona tu msichana, ukiona mwanamke unamtamani, ibada ya sanamu, Mungu anasema ya kwamba hapendezwi na hiyo. Kwa hivyo uasherati, vijana, unapotembea unaona tu, yaani unatamani tu kitu yenye hata haitamaniki. Unatamani nini? Unatamani nini? Tumikia Mungu kwanza. Ukishatumikia Mungu, ukitumikia Mungu vitu vingine vyote zinarudi nyuma, kisha Mungu anakuletea kile yenye unataka. By the way, ukitamani utaangukia kitu yenye sio kitu. Umejua kwa hiyo kitu?
Yes.
Unaangukia kitu yenye hakuna. Ya, ushaona kitu yenye hakuna? Yaani kitu yenye hakuna ni kitu yenye haina shape, haina maana, haina umuhimu, haifai, haitoshelezi. Sasa kwa nini uangukie kitu yenye haitoshelezi? Kisha tu after, baada ya kuangukia kitu yenye inapendeza, unaangukia kitu mauti. So uasherati si sehemu yetu kama watoto wa Mungu. Uasherati haipendezi, haifai. Mungu anasema ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tujiondoe katika hiyo hali kabisa. Alafu anasema uchafu. Uchafu ni wa aina wowote. Fitina ni uchafu, uongo ni uchafu, uchochezi ni uchafu. Hiyo yote Mungu anasema ni ibada ya sanamu na Mungu hapendezwi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya kila aina. Tamaa tu, yaani ukipita tu mahali unatamani tu. Ukipita tu mahali unasema hii shamba ingekuwa yangu, hii mahindi ingekuwa yangu. Mpaka inafika mahali unachukua unaweka kwa mfuko, unapita nao, unapita nao, unapita nao. Alafu baadaye unapata madhara mbaya sana. Tamaa hiyo yote Mungu anasema ya kwamba vivisheni. Hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha anasema ya kwamba na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hizo vitu vyote yenye tumetaja, Mungu hapendezwi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakazi wa Chepkoyo na sisi ambao tumekuja mahali hapa, Mungu ametutuma.
Hatujajileta. That's why unatuona tukicheza hapa, tunacheza with boldness, confidence ya kwamba Mungu ametutuma. Tungekuwa tumejituma si wenyewe, tungekuwa tunajificha ficha kwa hizi mahindi mahindi ndani ndani. Lakini kwa sababu Mungu ako, kuna backup ya Mungu, hatuna uoga. Unaona tumesimama ile tumesimama. Sinaongea kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Mungu ametutuma mahali hapa. Mungu ametutuma na neno lake. Kwa hivyo tunapotangaza ya kwamba Mungu hapendi washerati, tamaa mbaya, vitu hizo zote Mungu hapendi. Mungu ametutuma mahali hapa na amejua kwamba hii neno ndio iko inaongelewa mahali hapa. Kwa hivyo ni wewe ndio Mungu ametutuma kwetu. Umejiuliza ni kwa nini hajaleta ule wa kutoka huko? Ni kwa sababu ametaka wewe usikize, kwa sababu ya kizazi yako, ya jamii yako, ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawahimiza ya kwamba jioni ya leo Mungu ananena nasi.
Amen.
Na kama Mungu ananena nasi, fungua masikio yako ya kwamba ukaweze kupata kusikia yale ambaye Mungu anatuhimiza. Tukisonga ya sita,
Kwa imani ndiyo kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu, huja ghadhabu ya Mungu.
kwa ajili Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mambo haya, mambo gani? Uasherati, tamaa. Hii vitu vyote vyenye tumetaja hapa na kutamani, uchafu wa sherati wa aina ya yoyote. Mungu anasema kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Natumai kila mtu anasikia. Hata wewe ambaye uko kwa nyumba. Yaani chenye nafurahi ni kwamba masikio unasikia. Sasa naamini ya kwamba unaposikia neno hili usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama ni wewe ambaye Mungu anakunenea jioni ya leo, ambia Mungu ni mimi na niko mahali hapa nishughulikie. Hata kama uko kwa nyumba, uko mahali popote. Najua huwezi fika mahali hapa labda kwa sababu ya dini lako. Lakini kwa sababu uko ndani ya nyumba, uko katika biashara yako, uko mahali popote, Mungu anasema ya kwamba kuna ghadhabu kali sana, kubwa sana ambayo inakuja usiposikia hii sauti yake, usipojirekebisha, usipojiambatanisha na yale Mungu ananena jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni himizo katika sisi wapendwa mahali hapa ya kwamba Mungu ametutuma na ile neno ya kwamba kama unapata ya kwamba ni wewe Mungu anazungumzia, jiambatanishe, ujilainishe na Mungu atakusaidia.
Yes.
Aha, tukisonga tena
Mstari wa 10 nasema hivi: mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyekuumba.
Mkivaa utu mpya, utu mpya, utu mpya, kumaanisha kuna utu wa kale.
Yes.
Kama kuna utu mpya, kumaanisha kuna utu wa kale. Leo hii Mungu ametuma mahali hapa ya kwamba ukatoke katika ile utu wa kale, ukarudi katika huyu utu upya.
Yes.
Utu upya inamaanisha namna gani? Ya kwamba wewe kukubali huyu Yesu, kukiri huyu Yesu. Alafu ule upi, ule ukale, ule yani si ile ukale ya ukale ya wale wakale, yani ile tabia yako ya kitambo, ile tabia yenyu ya nyumbani, hiyo mwenendo yako ya nyumbani, hiyo yani upumbavu wako wa nyumbani, yani ile vitu ambavyo Mungu amesema tuvivishe, hizo ndio vitu za kale. Sio wa kale, yani ya zamani, yani tabia yako, yani the original you. Sasa Mungu anasema ya kwamba utoke katika hiyo hali yenye uko ndani, hiyo hali chafu mbaya mbovu, ukuje katika hali mpya. Mungu akutengeneze tena upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisonga mbele tusome Yohana 14:12.
14:12 inasema hivi: amin amin nawaambia, yani yeye aniaminie mimi atazifanya. Amin amin nawaambieni, yeye aaminiye mimi, kazi nizazozifanya mimi na yeye tutazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema amin amin nawaambieni. Anatuambia sisi sote. Haambii matajiri, haambii maskini, haambii wamenyoka na mashamba eka 20 kuelekea, hata wewe uko kwenye point. Usiyesoma ambaye hujasoma, Mungu anakuelezea wewe. Ni sisi wote ambaye Mungu anatuelezea, wamama, vijana, wazee. Mungu anatuambia kwamba amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi. Kumaanisha kuamini ni wewe, si ni wewe tu unachukua jukumu. Ni wewe tu. Yaani vile mimi nimekaa hivi, ni mimi ndio naamua kuamini ama nikatae.
Kwa hivyo ni wewe tu mwenyewe inafaa ujitokeleze, uambie Mungu, nimeamini neno lako. Niwaambie Mungu akusaidie kwamba Mungu, ondoa kutoamini. Ondoa kutoamini ndani mwangu. Kwa hivyo ukiamini leo kazi ya Mungu, ukiamini leo matendo ya Mungu, ukiamini leo neno la Mungu ambaye anaongea, ukiamini leo sauti ya Mungu, Mungu atageuza kila kitu ndani mwako.
Amen.
Just believe. Fungua tu moyo wako na uamini tu chenye Mungu anasema jioni ya leo. Fungua tu moyo wako na ukubali tu chenye Mungu anaachilia siku ya leo. Fungua tu moyo wako tu na usikie tu chenye Mungu ananena, ni kwa sababu ya crusade hii ambaye Mungu amewaletea mahali hapa. Kwa hivyo anasema, nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Yaani Mungu ameweka uwezo ndani mwetu.
Amen.
Ameweka uwezo ndani mwetu.
Yes.
Ameweka uwezo ndani mwetu ya kwamba wewe una uwezo wa kufufua.
Amen.
Una uwezo wa kuwekelea mkono mgonjwa na anapona.
Yes.
Una uwezo, yani ni wewe tu mwenyewe kujitoa. Yani imagine Mungu amedeposit kila kitu ndani mwetu. Na pale Genesis alitupatia mamlaka ya kwamba kuita hii simba, if anyone, alitupia mamlaka ya kutaja kila kitu, kutaja kila kitu. Kwa hivyo wewe usipotoka mahali penye uko, usipotumia, usipochochea uwezo wako, itafanya kazi?
Haiwezi.
Usipochochea, haiwezi fanya kazi. Usipochochea chenye iko ndani mwako, usipochochea karama yako, usipochochea mafuta ambayo Mungu akuwekelea ndani, haiwezi fanya kazi. Imagine iko tu, imetulia tu. Mungu amekupea uwezo lakini wewe uko tu. Sasa uko naambia Mungu, Mungu akinipa uwezo, uwezo uko nao. Uwezo ya kuponya uko nayo. Uwezo wa kuwekelea mkono mgonjwa uko nayo. Uwezo wa kufanya uinjilisti tuko nayo. Kwa nini tusitendee kazi? Kwa nini tusitendee kazi? Mungu ametupatia kila kitu. Ni wewe tu na mimi kutoka katika hiyo hali. Unajua hii kutoamini, unasema ati mimi watanionaje? Si kusoma, si kwenda shule, sina mshahara, labda sijui, labda, labda. Mungu angalia hizo vitu vyote. By the way, Mungu angaliangi, unajua wakati unaenda kuomba kazi, kuna vile kuvaa kutoka juu mpaka chini. Umechapa suti, umebeba vitabu, umefanya nini, makaratasi zako zote ukienda, Mungu angaliangi hiyo. Mungu angalia tu moyo. Moyo tu. Moyo tu ndio Mungu anaangalia. Na ile imedharauliwa ndio Mungu anatumia. Hiyo mahali, yani moyo tu Mungu anaangalia. Mwangalie vile ati muonekano wako wa. Mungu anaangalia tu moyo. Kwa hivyo hata leo Mungu anatazama moyo wako. Au unaipokea namna gani? Unapokea neno lake namna gani? Kwa hivyo Mungu ametupatia uwezo ya kufanya yale yeye aliifanya. Tusikalie hiyo uwezo. Na hakuna mtu mwenye hana hiyo uwezo. Chochea hiyo uwezo. Hebu chochea karama yenye Mungu amekupatia. Kama ni uimbaji, hebu chochea. Na by the way, katika kuchochea hiyo karama yako, kama ni ya kuimba, kuhubiri, wakati utakuwa ukisifu, ukisherehekea, ukishangilia, kuna ule mwenye atapona tu kwa sababu ya hiyo vigelegele yako. Atapona kwa sababu ya hiyo sauti yako. Atapona tu ni kwa sababu ya vile tu umejiachilia kwa Mungu. Kwa hivyo usikalie hiyo, usikalie yale Mungu amekupatia. Hebu chochea kila kitu ambayo Mungu amekuachia. Una uwezo ya kila kitu. Katika ndoa yako, una uwezo wa kutangazia ndoa yako ya kwamba enough is enough. Utalia mpaka lini? Utaenda kunywa mpaka lini? Na umefikisha miaka 50, 40, bado tuna mizigo unaenda kwetu kufanya nini? Si uitangazie ndoa. Tangazia ndoa, ambia, imefika mwisho. Imefika mwisho. Unatangazia, Mungu amekupea uwezo. Tangazia ndoa kwamba leo kichapo imekuwa too much. Leo nimekataa. Mungu, leo nimekataa hii kiboko, hapana. Tangaza katika ndoa yako. Magonjwa, tangaza katika ndoa, magonjwa, ambie Mungu, imeisha, imefika mwisho. Leo hakuna magonjwa katika hii nyumba. Hakuna hizi mavitu zinavimba vimba kwa mwili. Hakuna, tangaza. Wacha kukimbia kimbia, ukikimbia kimbia kutafuta vitu yenye haikusaidii. Haitakusaidia. Kukimbia kwa vasali haikusaidii. Kwenda kwa waganga hakusaidii. Kupeleka majina ya watoto kwa nyoka kulalia na vitabu haikusaidii. Ni huyu Mungu tu ndiye atakusaidia. Uko na uwezo ndani yako. Acha kukimbia kimbia kupanda magari ukiwaste fare yako kwenda kupewa maji na mavitambaa. Na hiyo vitu kupotelea kwa gari utarudi kufanya nini? Utarudi utaleta nini huku nyumbani na tumekutuma, tumekata miti, tumeuza shamba tukakupea? Si viboko itaamuka? Kwa hivyo wewe uko, imagine unaacha Mungu hapa Chepkoyo, uko unaenda mahali pengine. Kwa sababu gani? Watoto wako wanalala njaa, uko barabarani unaenda kufanya nini? Mungu uko naye kwako hapo, hapo kwako ndio uko na, na by the way, uko na Mungu sasa hivi uko hivi. Umebeba Mungu, wewe tu peke yako ndio hujui kama uko na Mungu hapo ndani. Uko na Mungu. Katika nyumba yako uko na Mungu. Katika mahali popote uko na hiyo maeneo yako yote Mungu wako. Sasa wacha kuhangaika, wacha kukimbia kimbia ukitafuta tafuta chenye hata hakuna. By the way, you are just wasting your money. Hiyo pesa yako hata ungepelekea pastor wako, umwambie pastor, yani kula hii hata. Nini nini unahangaika hangaika? Wacha kuhangaika. Uwezo ambao uko nayo, tumia hiyo uwezo vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusonge kidogo. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nanyi mkiomba lolote, lolote, tukiomba lolote, Hatujaambiwa ni nini. Unataka shamba? Unataka shamba? Watu wa Chepkoyo hawataki shamba. Wameridhika na shamba zao. Mnataka shamba? Unataka ndoa nzuri? Mungu amesema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Shida ni kwamba tunaomba kwa jina ya nani? Unaomba kwa jina ya nani? Wewe unaomba kwa jina ya nani? Kwa jina langu. Mungu amesema tuombe kwa jina lake, lakini sasa sisi tuko tunasema Jehovah Wanyonyi atakusaidia. Hapa maandiko Jehovah Wanyonyi wameandikwa kwa jina langu. Kwa nini tunatumia jina tofauti? Hiyo ndio inafanya kwamba tunaenda kanisa sana, tunakesha sana, tunaomba sana, lakini hatupati chenye Mungu anataka. Kwa sababu gani? Tunatumia njia tofauti. Monday uko kanisani. No, Sunday uko kanisani. Monday umeenda Western, Tuesday uko Navakholo, Thursday uko huko. Ndio inafanya Mungu hawezi kukutendea. Alafu nataka mtumishi wa Mungu akuwekee mkono. It can't work. Haiwezi fanya kazi. Haiwezi. Hiyo mkono ni ya ngapi? Hiyo mkono yenye wanakuwekea ni ya ngapi? Usiku unawekeanga na nani? Usiku unaingianga wapi? Usiku unakimbia wapi? Kwa jina gani? Unaomba kwa jina gani? Unaomba kwa jina gani? Alafu unataka Mungu afanye, atafanya aje na wewe unatumia majina tofauti? Can it work? Haiwezi fanya kazi. Uko unatumia, sijui uko na majina ngapi. Lakini sasa ukikuja unataka ufunike. Mungu ndo akufunika. Unataka kufunika tu hapa ati jina kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu gani? Umetumianga jina gani kwanza? Kwa hivyo jioni ya leo Mungu ametutuma ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Amesema atalifanya. Kwa hivyo anything, any burning issue, any issue, any sorrow, any challenge, Mungu ako tayari leo jioni ya leo kutekeleza. So long as utaomba kwa jina lake. So long as utamkiri tu ni yeye. So long as utampa nafasi yako ya kwanza. So long as utampa nafasi ambayo anastahili. Shida ni kwamba tunapatia Mungu namba 4 huko, lakini majina zingine tumetangulisha mbele. Tumeweka majina mingi mbele, alafu Mungu anakuja namba 8. Unatarajia afanye nini? Kwa hivyo jioni ya leo ni himizo ya kwamba tumia jina la Yesu kwa hali yoyote. Hata hali gani kuwe ngumu zaidi, wacha kukimbia kwa waganga. Haitakusaidia. Haiwezi kukusaidia. Watakula tu pesa yako. Wanataka tu hizo makuku zako. Wanataka tu hizo mifugo zako. Ukishapeana zote utafanya nini? Sasa hii watoto watasoma nini? Watasoma na nini? So Mungu anatuhimiza jioni ya leo kwamba tumtazamie tu. Tena anazidi kusema ya kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba lolote. Lolote. Yaani unajua Mungu ananifurahisha ni kwa sababu yani asemi ukiniomba masomo. Asemi ukiniomba mtoto. Asemi ukiniomba mume. Asemi ukiniomba duka. Lolote. Imagine, yani ni Mungu aina gani hivyo? Imagine ni wholesale Mungu, kila kitu iko ndani. Sasa ni wewe kuingia tu na kuchukua hii na hii na hii na hii na hii. Anything you want. Mungu ako na uhiari ya kukupatia, lakini ni wewe mwenyewe ujiambatanishe, ujilainishe, ujisongeshe kwake. Na kila kitu itakuwa sawa. Lakini ukitumia shortcut, my friend, haijawahi wezekana. Haitawahi wezekana. Haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele kidogo, Luka 15:10. Luke 15:10. Luke 15:10.
Inasema hivi, nawaambia hivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya wenye dhambi mmoja atubuye, mfano wa mwana potevu. Nawaambieni vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja aaminie.
Mwenye dhambi mmoja anaye atubuye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama anayeamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna story fulani ya kaka wawili. Kuna mmoja aliitisha mali yake yote na mzazi akampatia mali yake yote, akaenda kuchapa sherehe. Akajivinjari kabisa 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 na mali yote ikaisha. Na akakumbuka ya kwamba kila kitu imeisha, hana vile anakula, hana vile anafanya chochote. Akatafuta, kulikuwa na mtu anachunga nguruwe mahali. Akaenda at least kutafuta akae kule ili pia aweze kula, akule maganda ya huko na akule na hiyo nguruwe. Lakini sasa huyu mwana wa tajiri akafika mahali, yani ni kama alijiuliza, mimi babangu amekuwa tajiri, amenipa hii mali, na leo hii nimekosa mahali pa kulala, pa kukula, manguo na kila kitu. Leo hii nimefika mahali penye nakula na nguruwe. Leo hii nimefika mahali penye natamani tu hata nipate tu chakula, lakini hakuna. Wakati alikuwa katika hiyo mawazo, nitakatakata tu hiyo story. Wakati alikuwa katika hiyo mawazo, akafika mahali Akajiuliza, na kwetu nyumbani babangu ana mali, ana watumishi wengi sana, na anakula na wao watumishi wa Mungu, wao watumishi wa babake wanakula na wanasaza. Yaani chakula ni kingi, mali ni mingi, vyote viko. Sasa akawaza, naweza fanya nini? Yaani akaanza kujiuliza, nifanye nini? Yaani chenye nafurahia sana ni kwamba huyo kijana alijiwazia, yani alijirudia. Akakumbuka, kama babangu ana hii mali yote, natesekea nini? Kama babangu ana hii kazi yote, ana wafanyikazi wengi, lakini hawa wafanyikazi wote wanakula, wanalala vizuri, wanakula, yaani wanafanya kila kitu ambayo inahitajika, na mimi nafanya nini hapa? Hata wewe pia unaweza kuwa kama mwana mpotevu. Jioni ya leo hata mimi naweza kuwa mwana mpotevu, nijiulize, nahangaika na nini? Nahangaika na nini? Nahangaika na nini? Natembea tembea nikitafuta nini? Nahangaikia nini na Mungu wako? Nahangaika nini na Mungu wako? Nahangaika nini na suluhisho kwa mahali hapa? Nahangaika nini na Mungu ana uwezo wa kila kitu? Kama mwana mpotevu alijirudia na akauliza, si, yani akajiuliza, si afadhali niende nyumbani, nikarudi nyumbani nikaombe babangu msamaha na akanisamee, kisha nikae pamoja na yeye. Leo hii pia unaweza kuwa mwana mpotevu. Labda pia wewe kuna vitu vyako umetapanya tu. Kuna vitu vyako uliharibu haribu tu. Uliharibu haribu tu amani yako. Uliharibu tu shughuli. Yaani ulifanya fanya tu vitu vyenye hakuna. Mambo ambayo haifurahishi. Mambo ambayo hata mwenyewe ukiambiwa ndio ulifanya hii kazi, unakataa. Ukiambiwa ndio ulifanya hii kazi, unakataa. Labda ni wewe ni ule kijana kama kijana mpotevu. Ulitapanya mali yako yote, umetembea mpaka kwa waganga, umetembea kwa vasali, umepeleka, yani kuna vitu umefanya vitu mingi. Umechukua waume wa watu na wanawake wa watu, umechukua watoto wadogo wa shule. Yani kuna mambo machafu. Umejificha kwa mahindi, una rape watoto, unafanya, unakata watu, umekuwa mwizi, umefanya mambo mingi yenye hata ukiona hivi unakaa hivi unasema mimi Mungu anaweza nisamehe kweli? Mimi Mungu anaweza nisaidia tena? Mimi naweza itwa mwana tena? Mimi naweza kombolewa tena? Mimi naweza kubaliwa tena? Naweza sherehekewa tena? Naweza kumbatiwa tena? Na kupatia jibu, kuna uwezekano, kuna uwezo kubwa zaidi. Kuna uwezo kubwa sana. Sana. Huyo kijana wakati alirudi kwa baba yake, baba yake alikuwa ni kama, huyo kijana alikuwa ni kama anatokea hiyo side ya huko. Vile baba yake tu alimuona, ni kwa sababu anasema ati alijua alikuwa amekufa. Juu ni miaka mingi sana hajawahi ona mtoto. Hawa communicate, hakuna simu na yani hakuna communication. Sasa vile alimuona huko mbali ni kama anaona kijana yake ni kama hamuoni, yani ni kama anabahatisha, ni kama si yeye. Lakini vile alimuona akitoka kule mbali, akasema ya kwamba yani vile alimuona hivi akafanya yani kulikuwa na sherehe, akamkumbatia, akakimbia kumkumbatia na akasema alikuwa amekufa lakini amerudi tena. Kumaanisha ya kwamba kuna vitu ndani vyako venye vilikuwa vimekufa. Ukikubali huyu Yesu, Mungu anazirejesha tena. Ukikubali afya, Mungu anairejesha tena. Ukikubali kumkumbatia tu huyu Yesu, anarejesha vyote. Kama ni afya, kama ni mali, kama ni chochote ambayo kimekufa maishani mwako, Mungu anarejesha. Mungu anarejesha. Mungu anakusherekea tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana vile alikuwa anakuja, baba yake alimkumbatia, na vile alimkumbatia, yani babake alimkumbatia na kusema kwamba leteni mavazi tumvishe. Yani jinsi vile alikuwa hivyo. Just imagine huyo mzazi. Huyo mzazi ni mzazi aina gani? Mwenye umepotelea nje miaka karibu 30, lakini anakuona anakumbatia tena vile unanuka mchafu mchafu kabisa, lakini anakumbatia anakuambia karibu sana. Aya, tafuteni ile ng'ombe nono kabisa na nini yote, tutengeneze sherehe, tufanye sherehe kila kitu, tumvishe manguo. Wakamvisha pete. Kumvisha pete ilikuwa inamaanisha nini? Ya kwamba wana unite tena. Wanarudisha ile upamoja, ile umoja ndani mwao. Leo hii hata wewe pia Mungu yuko hivyo. Mungu amefanya mikono zake hivi. Amefungua mikono zake tayari kukukumbatia. Sijui kama kuna yote yule yuko tayari kukumbatiwa na Mungu. Unataka kukumbatiwa katika nyumba yako, katika maisha yako. Jioni ya leo Mungu amefungua, ameweka mkono zake hivi wide open. Yoyote yule ambaye yuko tayari kukumbatiwa, yoyote ambaye yuko tayari kwa msamaha, yoyote ambaye yuko tayari atubu, yoyote ambaye yuko tayari kusaidiwa, yoyote, Mungu, yoyote tu, yoyote ambaye yuko tayari, Mungu ameweka mikono zake hivi. Ako tayari kukukumbatia, ako tayari kukusherekea, ako tayari kukupanguza tena. Na wacha nikwambie, hata ikiwa umechafuka namna gani, hata ikiwa unanuka namna gani, niko na imagine hiyo kijana alikuwa anafananaje. Kama anaweza fika mahali kukula na nguruwe. Sio ni mtu mwenye amenuka kabisa, amechafuka kabisa mpaka unataka kula zile maganda ya nguruwe hiyo. Na huyo ni baba yako, imagine asikii harufu. Asikii harufu ya kunuka, asikii chochote. Yaani yeye amesmile, hivyo ndio yule baba wetu wa mbinguni yuko.
Mungu wetu anataka kukusafisha. Sasa usiogope uchafu uko nayo. Usiogope hata ukihesabu ni usherati, uongo, yote. Ukihesabu yote inaweza fika hata 50. Wewe ndio Mungu anakutafuta leo jioni ya leo. Wewe ndio Mungu anakutafuta. Wewe ndio Mungu anakuongelelea. Wewe ndio Mungu anakuita. Wewe ndio, yani wewe ndio candidate ambaye Mungu anakuhitaji leo. Unaweza sema ni yote kweli, mtaitwa mwana. Yes, utaitwa mwana tena. Our God is a God of second chance. Ni Mungu ambaye anakubali tena. Ni Mungu ambaye anakusafisha. Ni Mungu ambaye atakuosha tena, atakutengeneza tena, atakurudisha kwa nafasi ambayo ye mwenyewe anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope useme, ai, yangu ni mingi, ya watoto wangu ni mingi, ya kwangu ni mingi, nimefanya hata kama jana usiku ndio ulienda kukutana na huyo mganga. Lakini leo ukimake two step hivi ya kwamba ni mimi. Imagine hiyo Mungu amefuta hiyo historia ya jana. Na anasema hatasahau, hatakumbuka. Unajua mimi ni mwanadamu naweza kumbuka. Lakini Mungu anasema hatakumbuka tena. Hata kama jana acha nikuambie, hata kama jana walikupata kwa kitanda huyo mama, walikupata, ulipatikana kwa kitanda huyo mzee. Lakini leo tu ukikuja hapo ni upige tu hatua, Mungu ni mimi, nimejisalimisha. Hiyo yote ya jana imesahaulika. Imetoka kwa kumbukumbu ya Mungu. Hiyo yote Mungu amekusahau, amesafisha. Ameosha, ameosha, ameosha yote. Kwa hivyo usiogope useme ati, ah, yangu naye ni too much. Wewe ndio candidate mwenye Mungu ametutuma mahali hapa. Na wewe ndio Mungu anataka kusherehekea jioni ya leo. Kwa hivyo anasema ya kwamba tumekuwa kwa hiyo story, tumemalizia hiyo story, tulikuwa tunakatakata tu hiyo story. So, ya kwamba nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubue. Mwenye dhambi mmoja, mmoja tu. Mmoja tu. Imagine mmoja tu, tupate tu mmoja katika hii. Ni sherehe ambaye malaika wa mbinguni na Mungu, sherehe ambayo inafanyika mbinguni. Unaona vile kaka ilikuwa tu sherehe inafanyika ya baba yake wa duniani, lakini huyu ni Mungu anasema ya kwamba mmoja tu. Sherehe ambayo vigelegele na vifijo ambayo itafanyika kule mbinguni ni sherehe nyingine kubwa sana. Kwa hivyo yoyote tu mwenye dhambi tu mmoja, mmoja tu. Mmoja tu. Mungu ametutuma tu kwa wewe mmoja tu. Kama wawili, watatu, wako sita, tano, tunashukuru Mungu. Lakini Mungu ametutuma tu na ile jambo ya kwamba vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu, mmoja atubuye. Atubuye, mmoja tu mwenye atasema nimechoka na hii usherati, nimechoka na hii ulevi, nimechoka na hii hali, nimechoka na hii kazi. Yaani nimechoka na hii kazi ambaye hainisaidii. Nimechoka, unajua kuna kazi zingine zenye si kazi. Nimechoka na hii kitu. Mungu anasikia kilio moyo wako, na vile tu utajisalimisha mwambie Mungu kweli. Kweli nimechoka. Mungu anaingilia kati.
Amen.
Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati na anakuja kusaidia. Ndio kwa sababu hii mission iko mahali hapa. Ndio kwa sababu Mungu ametutuma. Umejiuliza ni kwa sababu Mungu hakutupeleka ile ng'ambo ile? Kwa nini Mungu hakutupeleka ule kwingine? Umejiuliza kwa nini Mungu alileta hapa? Mama, umejiuliza ni kwa nini Mungu alileta hapa? Kuna vitu Mungu anataka kufanya hapa. Kuna vitu Mungu anataka kufanya. I was telling you, tulikuwa tunaongea jana ya kwamba hakuna vile tutawekea mitambo hapa. Hakuna vile tutawekea mitambo hapa the whole week. Alafu turudi duka iko hivi. Turudi ya kwamba maisha yenye mama alikuwa anaishi ni vile kila kitu. Tulisema haitafanyika. Tunataka tukipita hapo tupate ya kwamba hii duka imekuwa revived tena. Tupate ya kwamba vitu zake by the way haiwezekani.
Hallelujah.
Hawezi tuwekee mitambo the whole week. Alafu ana attend mission hii the whole week. Alafu maisha yake ibaki hivyo. Never. Hakuna, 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 hakuna na haitawezekana. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunaongea hapa jana kwamba haitafanyika. Tunataka tukirudi hapa siku nyingine tunapita hapa, tunapata duka inanawiri, duka imesonga mbele. Yaani vitu mahali hapa Chepkoyo hivi, yaani vitu zimepanuka tu. Hii duka ya hapa, yaani vitu zinafunguka tu hapa hivi. Vitu zinatendeka, vitu za ajabu ajabu. Na ninawatangazia kwamba itafanyika.
Amen.
Mimi sitaki kujua kama itachukua muda gani. That is not my work.
Yes.
My work is just to declare.
Amen.
Na vile tumesema ama vile tumetangaza, Mungu anachukua nafasi yake na anatekeleza. Kwa uaminifu Mungu anafanya tu. Hivyo ndio vile Mungu anafanyanga tu kazi. Unajua kuna mahali penye tunaingianga ukaribishwi. Lakini hapa tumekaribishwa. Tarajia makuu Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaiah 1:18. Isaiah 1. Isaiah 1:18.
Haleluya.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen. Njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, yaani red, yaani umesema, yaani yangu haiwezekani. Sikia vile Mungu anasema, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nani atafanya zikuwe nyeupe? Si mimi. Mungu mwenyewe atafanya kuwa nyeupe. Kwa kumaanisha kwamba chochote ambayo umefanya, yani mpaka unahukumika, ai, jana nilifanya, juzi nilifanya, leo hapana. Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa urejesho. Yeye ni Mungu wa kurejesha tena. Yeye ni Mungu wa msamaha tena. Yeye ni Mungu ambaye ako tayari kukusongelea iwapo tu utafungua moyo wako. Iwapo tu utaambia Mungu ni mimi. Iwapo tu utasikia tu sauti yake na usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu anasema iwapo dhambi zenu zitakuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Yaani bado ana insist. Bado anasisitiza. Yaani anasema ni kama anasema hujatosheka vile amesema nyekundu, ameongeza nyekundu kama bendera. Bado Mungu atatengeneza tu itakuwa sawa. Mungu atakurudisha kwa laini. Ni wewe tu mwenyewe ukubali jioni nasema useme tu Mungu ni mimi ndio unanenea. Mungu ni mimi ndio umetuma. Mungu ni mimi ndio hiyo sauti ni yangu. Na Mungu ana uwezo, ana njia mbadala. Bado Mungu ana njia mingi, mingi sana ya kutumia. So ni wewe tu mwenyewe ujiambatanishe, uambie Mungu ni mimi ndio hiyo jambo inasemea ni mimi. Mungu amesema kwamba ana uwezo ya kusafisha, ya kutengeneza, ya kurejesha tena, ya kuumba tena. Si ndio Mungu ametumba? Yes, yeye ndiye ametumba. Kwa hivyo hata chochote ambaye imeharibika ndani mwako, Mungu anarejesha. Amen. Mungu ana uwezo wa kuumba tena. Chochote, kasoro yote kwa mwili yako, yeye ni muumbaji. Yeye ni muumbaji tu, yeye mwenyewe tena ataiweka tena venye inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwa hivyo jioni ya leo usikuwe na shaka ya kwamba hii nayo Mungu atafanya, hii nayo yangu. Usikuwe na shaka. Mungu ameshanena ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kila kitu. Ukisoma Yeremia 32:27 inasema ya kwamba yeye ni Mungu wa miili yote. Na anauliza ya kwamba ni neno gani gumu ambayo yani mnaona hawezi? Ni neno gani? Yani imagine Mungu akanatuuliza swali. Yeremia 32:27 ya kwamba ni nini yenye Mungu hawezi? Yaani anautuuliza swali, ni neno gani yenye hawezi? Kumaanisha Mungu ni Mungu wa kuweza yote. Kumaanisha Mungu ni Mungu wetu sisi wote. Yaani Mungu wetu sisi wote. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo linashinda huyu Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Hakuna jambo ambalo linashinda Mungu. Sijui kama kuna jambo ngumu kwako. Sijui kama kuna jambo ambayo imekushinda. Sijui kama kuna hali imekulemea. Ukitazama kwa kazi yako, kwa nyumba yako, ukitazama mahali pako pa kazi, ukitazama maeneo yako, kuna kitu unaona ni kama hii inanishinda. Achia Mungu jioni ya leo. Patia Mungu jioni ya leo. Mungu anauliza ni gani hiyo? Kumaanisha kama anauliza ni gani, anataka umpelekee, anataka umwachie. Kwa hivyo achia leo Mungu ile jambo ambalo linakusumbua. Jambo lote ambalo linakuletea shida, Mungu anasema tumwachie yeye na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anajua vile atairekebisha na yeye mwenyewe anajua vile atairudisha kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea mbele kidogo, tunaelekea kumaliza. Tunataka tusome kitabu cha Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. 11:28.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njooni kwangu, kwangu, njooni kwangu. Mungu anasema njooni nyote. Mungu anatualika leo jioni ya leo kwamba tuelekee kwake. Mungu anasema njooni kwangu tumtazamie yeye. Hajasema endeni mahali pengine, amesema njooni kwangu. Sijui kama tunapatana. Amesema njooni kwangu. Jioni ya leo Mungu anatuita. Jioni ya leo Mungu anataka yani tumuelekee. Jioni ya leo Mungu anataka tumtazamie. Jioni ya leo Mungu anataka tumsikize. Jioni ya leo Mungu anataka tubebeshe mizigo zetu zote zitatusumbua tumpelekee.
Anataka tumpelekee magonjwa yote, anataka tumpelekee. Yaani mizigo yako yote ambayo imekusumbua, ambayo inakukosesha amani, unalala usingizi, unakosa usingizi, unaota tu mandoto zenye hakuna, wanakufukuzanga kila siku. Wewe unakimbianga tu mbio kila siku. Watu wakilala unang'orota huko tu mbioni unakimbia. Mungu anasema mletee leo jioni ya leo. Mwachie yeye jioni ya leo. Ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukanao na wenye kulemewa na mizigo. Sijui kama kuna mzigo umelemewa na jioni ya leo. Sijui kama kuna hali umeona ni nzito kwako. Sijui kama kuna hali umeona imekuwa, yani imekuwa ni mlima kwako. Sijui kama kuna hali umeona ya kwamba imekuwa hali tete. Sijui kama kuna hali umeona ya kwamba ni hali ya taharuki. Sijui kama kuna hali kwa maisha yako umeona ya kwamba hii isiposhughulikiwa tu leo, mimi sioni kama ninafika asubuhi. Yaani unasema isiposhughulikiwa leo, mimi sioni kama ninaishi tena, sioni kama nina uhai tena. Mungu anasema ya kwamba mletee. Mungu anasema mletee magonjwa yote, mletee. Yaani mizigo zote, kila kitu unalemewa nayo. Unajua sisi wanadamu tunalemewa, lakini Mungu halemewi. Mimi na wewe tutalemewa na mizigo. Inaweza kuwa ni ya ndoa, ya watoto, yaani yote, yaani imenishinda mpaka ni kama natembea, ni kama sisongi. Lakini Mungu anasema ya kwamba tumpatie. Yaani toa hiyo mzigo yote kwa mgongo yako. Gunia mzima mtupie yeye pale. Usiseme na hii naye ni mingi sana atawezana na ah ah. Yeye amesema tu njooni na tumpatie. Sasa ukimpatia anajua vile atayeyusha kila kitu. Atayeyusha hiyo hali, hiyo milima yenye unaona ni kama ni milima kwako, atayeyusha kila kitu. Mungu ana uwezo ya kufanya kila kitu irudi kwa nafasi yake. Kama ni amani unataka amani, Mungu ana uwezo wa kukupatia. Kama uponyaji unataka, Mungu ana uwezo wa kukupatia. Bora tu amesema kwamba tufanye nini? Tumwachie yeye masumbuko yote na chochote ambayo imetulemea tumwachie, na yeye anasema atatupumzisha. Mungu ako tayari kutupatia rest. Ako tayari kutupumzisha. Hata jioni ya leo Mungu ako tayari kukupumzisha katika nyumba zetu. Mungu ako tayari kutupumzisha. Maybe kuna hali ambayo huwa unatamani. Unatamani maybe umekaa hapo unasema kama mamake ningepatako tu kazi hata nifanye tu, ningepatako nini nifanye, ningepatako tu hata kitu tu ya kunikimu maishani. Usongee tu Yesu, ambie Yesu mimi niko hapa. Nahitaji tu wewe unisaidie, nipumzishe katika hii hali ya mawazo hii. Nipumzishe mimi, nahitaji hii, mimi nataka hii. Ni mzigo, imekuwa mzigo kwako muda mrefu ya kwamba ninatamani kazi, ninatamani ndoa mzuri. Unajua kuna vitu huwa tunatamani. Ninatamani hii na hii. Ambia Mungu kweli, mimi jioni ya leo hii hali nimechoka nayo. Baadhi kuna hali lazima uchoke tu nayo. Kuna hali usipochoka nayo itakuzoea. Yaani umekaa tu na yaani uko tu. Yaani uko tu. Yaani kuna hali yenye wewe umeona ni kama umefika na umeridhika. Ah ah. Chokako na hiyo hali yenye uko nayo. Chokako na hiyo hali, yani chokako tu na hiyo mazingira. Kuna mazingira mengine saa zingine lazima ukitaka, nimegundua ukitaka kusonga another level, unachoka na hali fulani. Unachokako na hiyo usingizi, unaambia ah ah, leo nataka nipatie Mungu 30 minutes. Choka na hiyo usingizi, ambia Mungu leo nataka nikupatie tu 30 minutes. Choka na hiyo hali, ambia Mungu leo nataka kupatia tu nafasi yako. Lazima tufike mahali uchoke na hali fulani ndio Mungu ainue kiwango. Lakini ukikaa tu hapo umeridhika, Mungu pia ako tu. Wewe umekaa pale mnaangaliananga tu hivi. Mnaangalia ni anataka kupiga hatua lakini upige hatua. So kuna vitu katika maisha yetu lazima uchoke tu nayo. Hiyo mzigo lazima tu uchoke nayo na uambie Mungu, ah po, ndio hiyo nimechoka nayo. Hivyo ndio vile Mungu anataka. Lakini ukikaa tu umenyamaza na Mungu naye anakuangalia tu. Mungu anataka uchoke na hiyo starehe. Uchoke, utoke katika hiyo comfort zone. Uchoke katika hiyo hali. Chokako tu, kasirikako tu siku moja na uchoke katika hali yenye si sawa. Angalia kwa boma yako, angalia kwa watoto wako. Yaani watoto wako wanakuleteanga tu, yani below, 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 below. Choka na hiyo hali. Ambia Mungu nimechoka na hiyo watu kuniletea, wananiletea assessment book kwa tu ni below, below, below. Ambia Mungu nimechoka na hiyo hali. Nimechoka na hiyo hali. Nataka kiwango kingine at least watoto wasonge kidogo. Hata ufike hata approaching. Hiyo ni hatua. Lakini kama utakuwa tu leta assessment book yako ndio hii mama. Aenda weka. Yaani hebu chunguza ni nini, wachana kuridhika na hiyo hali ya watoto wamevaa tu uniform aende shule. Ah ah. Kuvaa uniform iko shule iko, lakini angalia ni nini yenye mtoto analeta. Angalia pia marriage yako iko tu pale au ina grow. Unajua kuna ndoa tu yenye mama tu hatujawekwa kwa hii dunia kuzaanga tu peke yako mama. Ah ah. Utazaa mpaka lini? Mama tutazaa mpaka lini? Kuna kuzaa ndio, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anataka tutimize. Mimi sijaletwa kwa ndoa ati kwa kwenda kuzaanga tu bure. Nani alisema hiyo? Ah ah. Ni kuzaa tu alafu napeleka watu wapi? Soko iko wapi imefunguliwa? Hakuna soko. Sasa kama mama hujaletwa kwa hiyo ndoa tu kuzaa. Kuna majukumu ambayo nataka utimize kama mama. Kuna mwelekeo nataka upatie watoto wako. Kuna mwelekeo kama baba nataka upatie watoto wako. Kuna mwelekeo kama yani mzee katika hiyo nyumba, kama kichwa, nataka utuelekeze. Si ati tumekaa tu ndee, ni kukula tu na kula. Ah ah. Usipoamka kwa Usingizi watoto pia watafanya hivyo. Kuna vitu ni lazima tu kama si wazazi tupeane mwelekeo, tuchoke na hali fulani. Usimame useme, "Ah, Mungu, hii nayo imetosha. Hii hali nayo imetosha. Kuchapwa hii nayo imetosha," lakini unapigwa tu, uko tu. Ambia Mungu, jifungie, wakati mzee anaenda kazi, jifungie hapo ndani, mwambie Mungu, nimechapwa imetosha. Leo hii nimekataa mambo ya kuchapwa. Lakini chenye nakuhimiza usitoke. Hapo tu, gwama tu hapo. Wewe tu na yeye, mwambie Mungu, niko tu hapo. Na Mungu, imagine kwa hiyo kuomba kwako, Mungu anatenda jambo hapo mahali. Lakini wewe kama uko tu, umelala tu starehe tu, mimi ndio mama nani, mimi ndio mama nani. Mama nani mpaka lini? Tuamke kwa usingizi wa mama. Fanya kitu, fanya kitu katika ndoa yako, fanya kitu at least. At least, yani, develop kidogo. Si ati tunazaa tu, kuzaa ni mzuri. Lakini hatujaletwa kufanya. Kuna kitu yenye Mungu anataka zaidi. Kuna kitu yenye Mungu anataka zaidi ya hiyo. Kuna kitu yenye Mungu anataka zaidi. At least jua Mungu, familia yako ijue Mungu. At least tuinuke katika kiwango nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yani niko nasema tuchoke na starehe zenye tuko nazo, tuchoke na hiyo hali yenye tuko nayo, tuchoke na hiyo, yani ukichoka na hali fulani, Mungu pia anasema, "Ah, ah, mtu wangu amechoka, wacha nimpatie hii amani, wacha nimpatie hii, wacha nimpatie hii." Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anasema ya kwamba sijui kama kuna yote ambaye ako na mzigo mzito. Sijui kama kuna yote ambaye amebebeshwa mzigo mzito. Umechoka na hali, umechoka tu na umechoka tu, yani inafikanga mahali unasema, "Aki nimechoka na hii hali." Mungu ako leo mahali hapa. Mungu tena ako mahali hapa, ambia Mungu, "Mimi nimechoka na hii." Una uwezo wa kumtajia juu Mungu amesema ya kwamba ni jambo gani? Kwa Yeremia anasema ni jambo gani hilo? Kwa hivyo nataka umtajie. Ni jambo gani hilo limekuwa ngumu kwako yenye unaona hauwezi fanya? Mungu anaweza kutekeleza kila jambo. Ni wewe tu kumwambia Mungu ni hili na hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia, yule mwenye amechoka na hiyo hali, ambia tu Mungu, hii mimi nimechoka tu nayo. Nimechoka tu nayo na kuhitaji tu wewe mwenyewe uchukue nafasi yako, ukanisaidie na unielekeze, maana peke yangu nimelemewa na nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ukisoma 2 Corinthians 5:17 nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukikuwa katika Yesu umefanyika kiumbe kipya. Lakini kama bado tuko katika udunia, hatujielewi. Yaani ya kale yametufunika, ya kale yametuzamisha, yaani ya kale hata hatuoni chochote. Kwa hivyo Mungu anasema jioni ya leo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukikuwa ndani ya Kristo, yaani Mungu amekufanya umekuwa kiumbe kipya. Yaani amekufungua macho yako. Amekufungua macho yako, yaani upofu wa rohoni hakuna. Unajua kuna ile upofu wa rohoni yenye hata yaani huoni chochote, wewe uko tu, wewe uko tu. But Mungu anasema ukiwa ndani ya Kristo umefanyika kiumbe kipya. Na anasema tena ya kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamekwisha. Ya kale ni zile tabia zetu za kitambo. Ya kale ni yale uchafu ya kitambo yenye tulikuwa nayo. Kwa hivyo Mungu anatuhimiza jioni ya leo kwamba tuachane na mambo yote ya kale. Tuachane na hiyo yote ya kitambo yote, tumrudie yeye. Na unapomrudia kumkiri Yesu Kristo mahali hapa jioni ya leo, unafanyika kiumbe kipya. Unafanyika mwana wa Mungu. Unafanyika candidate wa Mungu. Unafanyika ya kwamba, yani Mungu anakushika mkono. Mungu anakusaidia. Kwa hivyo jioni ya leo, labda unaweza kuwa mahali hapa hujamjua huyu Yesu. Hujamjua Yesu. Yaani unasikianga tu, unaendanga tu Jumapili tu kanisani, umetoka. Yaani hata hujai kiri huyu Yesu kama ni mwokozi wa maisha yako, hujai mkiri, hujai, yaani wewe uko tu. Leo hii Mungu anakupatia nafasi ya kwamba uje umkiri ya kwamba Yesu yeye ni mwokozi wa maisha yako. Kisha yeye mwenyewe ya kale yote Mungu anaiondoa. Na wakati unakiri ya kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yako, unakiri na mdomo yako. Wewe ndio unaiongea. Wewe ndio unaongea hiyo na mdomo yako, ya kwamba ninamkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Au, yani hata tukikuelekeza lazima ufungue mdomo yako na useme ya kwamba mimi ninakiri Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kama kuna yule yeyote ambaye yuko mahali pale anatamani sana na anasikia ya kwamba ni mimi Mungu ameniongelesha, ni mimi Mungu anasema na mimi, ninakuruhusu ya kwamba ukasonge mahali hapa ili tuje tukaombe pamoja na Mungu wa amani atatusaidia. Kwa hivyo nakaribisha yule yeyote ambaye amesikia neno hili na yuko tayari kumrejea huyu Mungu, yuko tayari kumsikia huyu Mungu, yuko tayari kukombolewa, yuko tayari ya kwamba Mungu amsongeshe kiwango nyingine, kwa sababu tumesikia neno la Mungu na Mungu anasema ya kwamba Katika Warumi 10:17 ya kwamba chanzo cha imani chanzo chake ni kusikia, kumaanisha tumeshasikia. Yaani imani yetu imejengeka. Chanzo cha imani ni kusikia, kumaanisha tumesikia huyu Mungu, tumesikia amenena, tumesikia ameongea, tumesikia vile amesema. Kwa hivyo imani yetu kama ilikuwa chini, Mungu ameijenga, ameisongesha kiwango nyingine. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo yoyote yule ambayo unatamani kumpokea huyu Yesu, unatamani Yesu atembee na wewe katika safari, unatamani kuitwa mwana wa Mungu, unatamani kuitwa mpendwa wa Mungu, unatamani kuitwa mwana wa Mungu, ninakupatia nafasi ukasonge pale hapa mbele ili tukaweze kuomba pamoja. Ili tukaweze kuomba pamoja. Nakupatia nafasi ukasonge hapa mbele tukaweze kuomba kwa upamoja. Tukaweze kuomba kwa upamoja. Songea, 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 songea. Songea, songea. Karibu, karibu. Karibu sana, karibu sana. Karibu kwa yoyote yule ambaye anatamani kupokea huyu Yesu, unatamani kutembea na Yesu, unatamani kuanza chapter nyingine na Yesu, unatamani kuanza safari hii na huyu baba yetu. Tunakukaribisha mahali hapa ukakiri huyu Yesu ya kwamba ni mwokozi wa maisha yako na Mungu mwenyewe anakusaidia. Na tumesema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mwenye dhambi mmoja tu, mmoja tu akikiri tu ya kwamba Yesu ni Bwana na atubu, akiri kwa mdomo yake, huyo tu ndio Mungu anahitaji jioni ya leo. Huyo tu ndio Mungu anahitaji jioni ya leo. Huyo ndio Mungu anahitaji jioni ya leo. Ninakupatia nafasi. Ninakupatia nafasi. Ninakupa nafasi. Karibu, karibu. Na tunaambiwa kwamba kusoma Romans ilikuwa tumeanza nayo Romans 14:12 ya kwamba kila mtu atapeana ripoti. As in utapeana, will give an account. Ni nini ulikuwa unafanya dunia hii? Ni mazuri ama ni mabaya? We mwenyewe utapeana ripoti yako, utapeana. Na itafika wakati utatamani kusikia sauti hapa Chepkoyo. Yaani utatamani kusikia ile day 1 walisema nini? Day 2, day 3 mpaka day 5. Kumbe na yote kumbe itakuwa imeenda. Na hii mwezi ndio tuko tu hapa. Next month tena tuko mahali pengine, hatujui Mungu anatupeleka wapi. Hatujui Mungu anatupeleka upande gani. So ni fursa ya kipekee kwamba Mungu ametuleta mahali hapa, ametunukiwa kupata watumishi wa Mungu wananena mahali hapa kutoka Tuesday. Ni nafasi nzuri sana ya wewe kujiambatanisha na kurudia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaweza uliza hawa ni kina nani? Unaweza uliza hawa watu wako hapa wanatoka wapi? Ili ni kanisa la Redeemed Gospel Church Shibanga, pale kwa mnada pale. Huwa tunapatikana pale kila Jumapili. First service, tuko na first service, tuko na second service, tuko na third service. Ukikuja maili 8 hapa tuko na lunch hour. Tuko na lunch hour kutoka Monday mpaka Friday. Tumemalizia leo, but next Monday bado tuko mahali pale kutoka saa 6:30 mpaka saa 7:45. Tunapatikana mahali pale kila siku, hakuna siku tunakosa mahali pale kutoka Monday mpaka Friday. Unakaribishwa wewe ambao unakuja sokoni ama unafanya kazi kule maili 8. Ukipita tu hapo lunch hour utapata mitambo ziko on kwa mshiri hapo. Ukiingia tu pale utapata lunch hour iko on, unakaribishwa. Jumapili kule kanisani hapa Redeemed Gospel Church, kama huna mahali pa kuelekea, kama unaweza kujiunga na pamoja nasi, unakaribishwa sana hapo maili 8 kwa mnada mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe tena Bwana Yesu. Asifiwe tena. Haya, sherekea Yesu, sherekea Yesu, sherekea Yesu, sherekea Yesu. Sherekea Yesu, sherekea Yesu.
Haleluya.
Haya, sherekea Yesu. Wacha niombe praise wakuje. Praise wanapojiandaa, wacha tuombe.
Baba, tunakuabudu, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza maana wewe ni mfalme. Asante kwa siku nyingine ya kipekee ambayo umeachilia maishani mwetu. Tuna kila sababu ya kukuinua, kukutukuza, ni kwa sababu umeturuhusu tena mahali hapa. Tumesema neno, tumenena neno lako vile ulivyotaka, ndio vile tumenena, na ninaamini ya kwamba Mtakatifu, neno lako hili halitaenda bure. Wale ambao wameupokea, naomba ya kwamba Baba uwasaidie, e Roho Mtakatifu, ya kwamba neno hili lisitoke katika maishani mwao, wacha ikatende yale ambayo unataka kuyatekeleza. Asante maana unatosha, asante maana unaweza. Pokea utukufu na heshima, maana hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.